Na basi mpenzi mtazamaji wa Ayoma TV, hii ni Amaan Stadium ama unaweza kuita New Amaan Stadium, na hii ni sehemu ambapo ni VIP, ambapo viongozi pamoja na wale watu maalumu wataweza kukaa eneo hili. Lakini si hapo tu, leo utapata nafasi ya kutembea nami sehemu mbalimbali ya uwanja huo. Tukiachana na hii VIP, kuna majukwaa mengine haya hapa, ambapo majukwaa haya yana watu maalumu pamoja na washabiki wa Azam FC na Coastal Union kwa kesho. Lakini kuna timu mbalimbali ambazo zinakuwa zinacheza hapa. Majukwaa haya wanakuwa wanayatumia kama sehemu zao za kusherehekea ama kuja kushajihisha. Kama tunavyoona hivi, tunaweza kusogea kidogo na kuweza kuona jinsi pichi ilivyo na nini kinaendelea katika uwanja huu. Huu ni uwanja wa kisasa. Nikisema uwanja wa kisasa nadhani utakuwa unanielewa. Ni uwanja wa kisasa kabisa na ni uwanja mpya kabisa ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi aliweza kufanyia marekebisho kutoka kule katika uwanja mkongwe uliokuwepo hapa na kuubukia katika uwanja huu mpya tunavyouona. Hii ni pichi kama unavyoona hapa, kuna pichi moja safi sana kabisa, pichi inayokaribiana na viwanja vya nje kabisa. Lakini tukiendelea kuangalia juu kabisa tunakutana na majukwaa kabisa, ambapo majukwaa haya yanajaa washabiki ambao wanasherehekea timu zao. Lakini pia skrini hakiweza kuwechwa nyuma, ambapo skrini hii inakuwa inaonyesha matokeo, wakati mwingine goli ngapi ngapi, na wakati mwingine vile vile inaweza kuonesha mechi inavyochezwa. Milango ipo mengi. Kwa milango mikubwa kabisa tunaona milango minne. Huu hapa ni mmoja kati ya milango mikubwa, lakini na upande wa pili kule tunakutana na mlango mwingine mkubwa kama huu wa kuingilia. Lakini hii sio milango rasmi ambapo wachezaji wanaweza kuingia katika uwanja huu kupitia hapa, hapana. Bali hii ni milango ambayo unaweza kupitisha kukuwa na sherehe vile, unaweza kupitisha magari, vyombo vya usafiri mbalimbali na kadhalika. Huku ni nyuma ya goli tunavyoona, na hizi tuko nyuma ya skrini ambazo zinaweza kukusababisha kuona matangazo mbalimbali ambayo yanapita katika uwanja huo. Hii skrini ina mambo mengi, unaweza kukuta inapita matangazo, yanapita majina ya wachezaji na kadhalika, ambapo vile ambavyo wataamua kuseti na kuweza kuweka nini kipite katika skrini hizi. Lakini basi hii ni Ayoma TV na hapa niko na kameramani wangu mkubwa sana anaitwa Jackie, ambaye leo tunafanya ziara moja ndogo kabisa ama ni kubwa ya kuweza kutembelea katika huu uwanja wa New Amaan Stadium. Na tumeona sehemu mbalimbali kutoka nyuma huku, na sasa tunaingia upande wa pili huku ili kuweza kuona nini kinaendelea katika uwanja huu. Uwanja ni mzuri kwa kweli, kuna siti za Simba hapa zimechanganywa na za Yanga, lakini Coast pia hawajaacha, lakini kuna rangi za Azam zinaonekana FC hapa. Sasa ubingwa ama kuingia katika ngao hii ya jamii finali ni nani tutajua panapo. Sasa tunaendelea. Hii ni bendera ya kona kabisa ya upande wa mashariki ya uwanja. Wanasema mashariki ya uwanja ndio huku. Lakini tunaona na skrini moja madhubuti sana. Hizi skrini bwana, hapa nitasema uongo lakini acha tuendelee kuziongelea. Hizi skrini bwana ni hatari sana. Hizi mvua jua. Hii ukipigwa na mvua twende, jua twende, inaonyesha haina shida yoyote. Unakuwa unaziona tu zikiwa zimeonesha matangazo na vitu mbalimbali. Lakini mbali na hayo tunaona tuimarishe uchumi Zanzibar, tuimarishe uchumi, uzalendo na amani, ndio kitu ambacho kinatangazwa huku Zanzibar. Lakini tukiangalia upande wa pili sasa kule wa kaskazini, wanasema tunakuta SMZ ikiwa na maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hii ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambapo ndio wameweza kuboresha uwanja huu na kufanyia marekebisho. Lakini si kule tu, bali hata na jukwaa la hili la upande wa mashariki nalo vile vile lina SMZ. Kwa mbali ukiangalia utaiona ni SMZ. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kaa na sisi, kuwa na sisi kuanzia leo hadi kesho katika mtanange mzito ambao utapigwa hapa kati ya Coastal Union na Azam FC. Mpaka hapa hatuna la ziada ila kuweza kukwambia karibu Amani New Amaan Stadium. Hii ni Ayoma TV. Unataka kupanda kule? Nenda kule VIP. Kapige alafu tukarudi. Unaonaje? Kujua kali.